Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tuko katika hadithi namba 27, alhadithu sabiu wal 20. Hadithi hii ni tofauti na hadithi zingine zilizotangulia kwa sababu Almuallif Alimamu Nawawi, mwandishi wa kitabu, ameweza kuleta hadithi mbili kwa pamoja, na amekusudia hivi ili atufahamishe yale ambayo hadithi moja inafafanua hadithi nyingine. Wabilmunasaba, katika kufafanua aya katika Qur'ani na katika hadith kuna njia ya kufasiri. Ukifasiri Qur'an kuna taratibu. Saa zingine aya ya Qur'ani hujifasiri yenyewe kwa yenyewe, hauhitaji tafsiri nyingine. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, bismillahir rahmanir rahim, was-samai wat-tariq. As-samaa tunajua ni mbingu, sio? Was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq. Ni nini hii at-tariq? An-najmu ath-thaqib, ni nyota. Kwa hivyo akija mtu mwingine aje kutueleza kwamba at-tariq ni maana nyingine, hatutakubali kwa sababu Allah yeye mwenyewe ametueleza at-tariq ni nini. Kwa hivyo Qur'ani hufasiriwa aya kwa aya. Kisha level ya pili, kama hakuna aya yenye kufasiri Qur'ani hiyo, hufasiriwa Qur'ani kwa hadithi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala anaposema katika kitabu chake, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Anapotuambia Mwenyezi Mungu na kutuamrisha tuhifadhi swala hizi na tuhifadhi salatul wusta, na salatul wusta ni moja katika hizi swala tano. Sasa ulama wamekhtalifiana, wengine wakasema ni salatu al-fajr, wengine wakasema ni salatu al-asr, na salatul wusta ndio swala bora katika swala tano hizi. Katika siku swala unazoswali hakuna swala bora kama salatul wusta. Hii salatul wusta ndo watu wamekuwa ni wenye kukhtalifiana, lakini imekuja hadith ikafafanua salatul wusta ni nini, bali kama ilivyokuja katika mwaka wa Khaybar, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipowalaani Mayahudi akasema, mala Allahu buyutahum wa quburahum nara shaghaluna an salati al-wusta salati al-asr. Kwa hivyo salatul wusta ni salatu al-asr. Katika siku hizi swala tano hakuna swala nzito kama salatu al-asr na hakuna swala bora kama salatu al-asr. Sasa baadhi ya ulama walifasiri kwamba salatul wusta ni salatu al-fajr. Ali radhiyallahu anhu asema tulikuwa tunajua salatul wusta ni salatu al-fajr mpaka ilipokuja siku ya Khaybar, ar-Rasul akisema hawa wametushughulisha na jihad mpaka salatul wusta karibu itupite. Ndipo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofafanua. Sasa tuna hadithi yenye kutueleza maana ya salatul wusta. Akija mtu mwingine ama kauli ya ulama wengine akituambia salatul wusta ni fajr, tuambia la, tuko na hadithi yenye kutueleza. Kwa hivyo aya hufasiriwa kwa aya, aya hufasiriwa kwa hadithi. Ikiwa hakuna aya yenye kufasiri aya hiyo wala hakuna aya yenye kufasiri hadithi, basi level ya tatu ni kuangalia ufahamu wa masahaba, walifahamu vipi hiyo aya, kwa sababu hizi nne. Kwa nini tutatanguliza ufahamu wa masahaba kuliko ufahamu mwingine? Kwa sababu wali shahidu tanzil, they were there, they know the context. Aya hiyo ilishuka kwa nini? Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Aya hii ilishuka kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke huyu ajulikana kama Khawlata binti Hakim. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia namna mume wake alivyomfanya. Hasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa atoe mwongozo. Je, huu mume alivyonifanyia hivi, nataka kujua, je, ameniacha ama tuko pamoja? Kwa sababu zama za Waarabu za jahilia walikuwa wakitaka kumwacha mke wanaambia, wewe ni kama mamangu kwangu, sasa mimi si yani haramu, mimi siwezi kulala na mamangu.
Kwa hivyo wewe ni kama mamangu. Sasa neno hili je, ni talaka ama si talaka? Hujulikana kama dhihar. Sasa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Rasulullah, mimi nina watoto wengi na huyu ikiwa ameniacha nataka kujua, na niko na watoto wengi na huyu mwanamume siwezi kumwachia yeye watoto wala siwezi kukaa na watoto peke yangu bila yeye. Akasema in taraktum ma'ahu dha'u wa in taraka ma'i ja'u. Hawa watoto nikiwapatia yeye watoto watapotea, mwanamume yuenda safari akirudi hakuna kuwahudumia na kuangalia. Wa in tarakahu ma'i, na akiniachia watoto, akiniachia mimi ja'u, watoto watakuwa na njaa. Kwa hivyo nataka kujua huu mwanamume ameniacha ama hajaniacha. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumjibu, alishindwa kumjibu kwa sababu kulikuwa hakuna wahi, hakuna mwongozo kutoka Mwenyezi Mungu, mpaka iliposhuka aya akiwa bado hajatoka katika nyumba Aisha. Sasa Ar-Rasul akamwambia, mimi sina jawabu, hakuna jawabu niko nayo mpaka Allah nishukishie. Akasema ashku ila Allah, ya Rabbi, nakushtakia wewe hali yangu, nakulilia wewe. Allah akashukisha aya akisema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Sasa maana njia ya tatu ya kufasiriwa Qur'an, Aisha radhiallahu anha akasema nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa huu mwanamke ndani ya nyumba yangu akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hali yake, je, niko pamoja na mume wangu ama siko naye? Jambo kama hili asema baadhi ya maneno nasikia mengine yanipita, lakini asema aya hii maana yake ni kadha na kadha na kadha. Sasa kwa sababu masahaba walishuhudia, they know the context, walishuhudia na wakajua aya hii ilishuka under which circumstances, walishukia katika hali gani, basi tunatanguliza tafsiri yao kuliko tafsiri ya mtu mwingine. Hii ni njia tatu ya tafsiri. Ikiwa hakuna aya, hakuna hadith, hakuna kauli ya masahaba, njia ya nne tunarudia lugha ya Kiarabu, aya hii lugha, neno hili linamaanisha nini? Hiyo ndio uslubu wa kufasiri Qur'ani vile ilivyo. Na hapa kwa nini nasema maneno haya? Hapa tuko na hadithi, na kwa mara ya kwanza zimeletwa hadithi mbili kwa pamoja, na sababu mwandishi ameleta hadithi hizi mbili kwa pamoja ili hadithi ya pili ifafanue zaidi hadithi ya kwanza. Hadithi ya leo ni hadithi ya 27 an Nawas ibn Sim'an radiyallahu anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayka an-nas an yattali alayhi an-nas. Albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alayhi an-nas. Rawahu Muslim. Kisha kaleta hadithi ya pili an Wabisa ibn Ma'bad radiyallahu anhu qala ataitu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam faqala ji'ta tas'alu 'anil birri wal ithm qultu na'am qala sallallahu alayhi wasallam istafti qalbak albirru matma'annat ilayhi an-nafs watma'anna ilayhi al-qalb wal ithmu ma haka fi nafs wal ithmu ma haka fi an-nafs wa taraddada fi as-sadr wa in aftaka an-nasu aftuk. Allahu akbar. Hadithi hii yazungumzia juu ya hali ya mu'min ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu, kisha ataka kujua, je, hili jambo nalifanya ni sawa ama si sawa? Allah subhanahu wa ta'ala humpatia mu'min nuru katika moyo wake. Saa zingine hana elimu ya kujua jambo hili lafaa ama haifai, he doesn't have the knowledge, lakini anakuwa na hisia, asikia something is not right. Hana ilmu. Ukimuuliza, mimi naona hii kitu kuna tatizo, wamuuliza una aya? Sina aya. Una hadith? Sina hadith, lakini naona roho yangu nzito. Hiyo ni ishara ya iman. Na saa zingine waweza kuona mtu azungumza kitu lakini hauna ilmu juu ya hili jambo, lakini wajua ndani kwa moyo wako hauna utulivu, you feel something is not right. Na hii ni nur ya iman ambayo humpatia mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nina hakika sote tuliokuwa hapa tushawahi kuwa na hii feeling.
Wakati ambapo hujui hii kitu yafaa ama haifai, lakini una roho yako ni nzito. Nani ashawahi kufili? Mimi nishawahi, sote tuko nayo. Watu wawili msikitini ama wengine wamesinzia. Nauliza swali, saa zingine kuna jambo utaka kufanya, lakini hauna elimu, hauna aya wala hadith, lakini unaona tu kitu, your heart does not accept it, moyo wako inakataa kukubali. Hii ni nur ya iman ambayo Allah anaweka kwa moyo wako. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema albirru husnul khuluq, wema ni tabia njema. Tutakuja kuzungumza juu ya wema. Wal ithm, maovu, saa zingine huhitaji Sheikh kukwambia, saa zingine huhitaji Qur'ani, saa zingine huhitaji hadithi. Rudia tu moyo wako vile unavyohisi. Asema sallallahu alaihi wasallam, al-ithmu, maovu, mahaka fi nafsik, wasikia kidogo moyo wako hauna utulivu, kifua chako ona ni nzito. Kisha juu yake wakarihta an yattali'a alayhi nnas, na hutamani watu wajue. Ikiwa utafanya utaficha, hutaki watu wajue. Usipofanya you'll be okay with it, kwa sababu roho yako haina utulivu. Na pindi ukiamua kufanya hivyo hivyo ukasema ah, mimi nitafanya maadamu sina elimu nitafanya, lakini roho yako inakupatia mwongozo, imani yako inakupa mwongozo, nuru ambayo Allah ameweka ya takwa katika moyo wako inakupa mwongozo, it makes you feel that, but still ukaamua kufanya, pia hutatamani watu wakuone. The moment ukitaka kufanya jambo na hutaki watu waone, jua hiyo ni kitu kibaya, kwa sababu mwanadamu huogopa aibu, huogopa lawama. Kisha ameleta Imam An-Nawawi hadithi ya pili ya Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu qal ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Wabisa, nilimkujia Mtume sallallahu alayhi wasallam nikasema leo nitamuuliza juu ya albir wal ithm, nitamuuliza juu ya mema au jema, wal ithm, maovu. How do I know? Sasa kwa muujiza Mwenyezi Mungu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ashashukishiwa wahi na Jibril alayhi salam. Kabla Wabisa hajauliza hilo swali, Ar-Rasul akamwambia jita tasalu anil birri wal ithm, wewe umekuja kuniuliza juu ya wema na maovu, si ndio? Qultu na'am, akasema na'am. Akaamini kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu zaidi, akasema na'am ya Rasulullah. Ar-Rasul akamwambia istafti qalbak, wema ni mambo mingi na maovu ni mambo mingi, but nitakupatia mwongozo ambayo itakusaidia na itakusalishia kujua kwamba hili jambo ni zuri na hili jambo ni baya. Akamwambia istafti qalbak, rudia moyo wako mwenyewe. Albirru matma'annat ilayhi nafs, wema ni ile ambayo roho yako ina utulivu wa kufanya, you feel happy doing it, hata kama watu wakijua, but you're okay with it. Watma'anna ilayhi alqalb, na pia moyo wako una utulivu, nafsi yako ina utulivu kufanya hili jambo, na moyo wako una utulivu wa kufanya hili jambo. Wal ithm, na kitu kibaya ovu, mahaka fi nafs, wasikia Waswahili wasema wasikia kukereketwa, wasikia kidogo unawahka, hauna utulivu, moyo waona kwamba una shida, una uzito fulani, hauna tumanina. Wataraddada fi sadr, na katika kifua chako like should I do it, should I not do it, should I do it, should I not. Lakini kama ni kitu kizuri wema, wewe utasema wacha nifanye, na hauna shida. Lakini pindi unapoenda back and forth, uenda mbele na nyuma, mbele na nyuma, hapo ujue kwamba kuna tatizo. Wa in aftaka nnasu aftuk, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, saa zingine utaona watu wanakuambia yafaa, wewe fanya, haidhuru, lakini katika moyo wako wajua hata kama nikipewa fatwa na nani, mambo hii si sawa. Na wengi wanakuja saa zingine wanakuja kuuliza juu ya contracts, juu ya loans au juu ya facilitation, waona kwamba hii kitu si sawa, hana ilmu. Saa zingine atatoka mtu atamwambia hii haidhuru, fanya, iko sawa. Sasa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema rudia moyo wako pindi unapoona mambo si sawa na hauna ilmu. Ikiwa una ilmu ni mambo mengine, ikiwa una ilmu utafanya research.
Au utamrudia alimu muulize ambayo unayemwamini, kwa sababu yule ambaye uliyemuuliza atabeba majukumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna mengine watu watasema ya haidhuru, iko na shida, lakini wewe mwenye deep down you know that this is not right. Na mfano nitakuja nieleze mfano nitoe, wa bilmithali yattadhi almaqal. Ama sahabi wa kwanza ni An-Nawas ibn Sim'an radhiyallahu anhu. An-Nawas ibn Sim'an radhiyallahu anhu jina lake ni Nawas ibn Sim'an al-Kilabi, na huyu ni sahabi katika wenyeji wa Madina, ni katika al-Ansar. Na baada ya kusilimu na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kuaga dunia, alienda akasafiri katika mji wa Sham, katika nchi ya Sham, akakaa kule mpaka akakufia kule. Ndio maana wengine husema An-Nawas ibn Sim'an al-Ansari ash-Shami, kwa sababu yeye ni Ansar lakini alikufia Sham, nisbatan ila al-balad. Na alikufa mwaka 50 wa Hijri, wengine walisema alikufa mwaka 41 wa Hijri. Katika kisa ambacho nimeona nilipokuwa nafanya research juu ya Nawas ibn Sim'an ni kwamba shangazi yake alikuja akaolewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam, his auntie. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alipomuoa, alipoingia nyumbani kwenda kwa mke wake, alipoingia tu nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu mwanamke akasema a'udhu billah, naomba Allah nilinde. Basi Rasul akasema basi Allah atakulinda, nimekuacha. So shangazi yake, ukisikia kisa ya mwanamke ambaye aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia a'udhu billah, naomba Allah nilinde na wewe. Basi Rasul akamwambia Mwenyezi Mungu atakulinda, nishakuacha wewe, una ruhusa, nenda. Hakuna lazima katika kuoana, si mwanamke halazimishi. Basi Rasul sallam akamwacha. Huyo mwanamke ni shangazi ya huyu sahabi An-Nawas ibn Sim'an radhiyallahu anhu wa arda, ni sahabi mashhur na katika wale ambao waliotusimulia hadithi hii. Tuje katika hadithi yake ya kwanza, albirru husnul khuluq. Albir, wema ni nini? Wema ni husnul khuluq, tabia njema. Na albir katika Quran imekuja katika, mara imekuja peke yake, mara imekuja imeletwa na jambo lingine, imefungamanishwa. Sasa imeletwa peke yake albir standing alone, na mara inakuja mudhaf, imefungamanishwa na jambo lingine. Ama inapokuja peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala sema wataawanu ala albirri wattaqwa. Albir kalimatun tadullu ala kathrati alkhair, ni neno ambalo linatueleza juu ya khairi nyingi. Na saa zingine albir katika Quran inakuja ikiwa imefungamanishwa na wazazi, ama kama ilivyokuja katika hadith, au saa zingine waona Rasul sallallahu alayhi wasallam akiulizwa ayul amali ahabbu ila Allah, amali gani ambayo Allah yuwapenda zaidi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, akamuuliza, alipoulizwa swali hili akasema as-salatu ala waqtiha. Hadithi hii tulisoma katika darsa yetu, nafikiri ni hadithi ya 4 katika kitabu hichi. Kisha akauliza ayul amali, qultu thumma ay, baada ya kuswali kwa wakati, jambo gani ndio nzuri ambayo Allah yuwapenda zaidi? Ar-Rasul akamwambia birrul walidain, birrul walidain. Qultu thumma ay, kisha nini ndio bora zaidi ambaye Allah yupenda zaidi? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia aljihadu fi sabilillah. Hii hadithi tulifafanua katika darsa zilizotangulia. Hadithi hii yaonesha kwamba bir saa zingine it can stand alone na inamaanisha wema. Saa zingine inakuwa ni khas, inafungamanishwa na amali fulani kama kufanya wema wazazi. Ama ikiwa iko peke yake, bir ni neno ambalo linaonesha ni khairi nyingi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laysa albirru, naam naam, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir ila akhirih. Sawa. Sasa albir yamaanisha khairi nyingi. Sasa Ar-Rasul sallam asema khairi hii nyingi Mutaipata katika kuishi na watu vizuri na kuwa na tabia njema. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema albirru husnul khuluq. Husnul khuluq, tabia njema, saa zingine ni uwe na tabia njema towards Allah, na saa zingine tabia njema towards al-khalq. Kivipi? Ama wema unamwelekezea Mwenyezi Mungu ni kwamba saa zingine lazima uwe na tabia njema unapokaa na Allah, unakuwa na heshima. Kuonesha kwamba una tabia njema ambayo unamwelekezea Mwenyezi Mungu ni kwamba anachosema Mwenyezi Mungu wewe waridhia, wewe si mbishi, wajisalimisha. Allah amesema hivi, basi alhamdulillah nitafanya. Allah amenikataza hivi, basi mimi nitaacha, hata kama nafsi inataka nitaacha. Hii ni kuonesha wewe una tabia njema ambayo unamwelekezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ni kwamba ukifanya jambo hufanyi kwa uzito wala kwa hasira wala kwa wacha tu. Wakuja kuswali alfajiri, tafash kuswali swali kila saa alfajiri, baridi hii la. Kisha na juu yake waswali na huku wanungunika. Hiyo si tabia njema. Muislamu huwa hayuko hivyo. Ama tunapozungumzia juu ya husnul khuluq towards people, unaoelekezea watu, basi ni mambo manne tulieleza katika darsa iliyopita. Tabia hii njema leo mtu akinieleza nitafurahia sana. Tulizungumza juu ya husnul khuluq katika darsa iliyotangulia, darsa za nyuma. Ukitaka kuwa na tabia njema lazima uwe na mambo manne. If you want to live with people in a nice way, haya mambo manne ndo tabia njema. Ukisikia husnul khuluq, tabia njema goes back to these four things together, kwa pamoja. Nani anaweza kunieleza? Naam. Ma asma. La, hizo ni hadithi nne. Hizo ni hadithi nne kweli. Kuna hadithi nne yenye kueleza tabia nne njema ambayo itakusaidia, lakini kuna mambo manne. Haya ni mambo manne. Najua Ruto asema mambo matatu, lakini hii hadithi, lakini haya ni mambo manne. Mambo manne ambayo ukiwa nayo kwa pamoja utakuwa na husnul khuluq. Tulitaja, tawatajia moja, badhlun nada, kufanyia watu wema, helping people out. Jambo la pili, kaful adha, usiudhi mtu. Na saa zingine kuna mtu atakufanyia mazuri lakini atakutapisha. Kivipi? Kitu akikufanyia baadaye atakuudhi. Kuna watu hawakusaidii lakini pia hawakusumbui. Kuna watu wakusaidia lakini pia wanakusumbua hivyo hivyo. Na kuna watu ambao wanakusaidia na pia hawakusumbui. Hii ni jambo la pili. Jambo la kwanza, badhlun nada, kufanyia watu wema, helping out people. Jambo la pili, kaful adha, yani wewe usimletee mtu shida, usimudhi mtu kwa ulimi wako wala kwa mkono wako, no. Kisha jambo la tatu, asabru ala al-adha, kustahimilia maudhi ya watu. Stahimilia maudhi ya watu ni katika husnul khuluq. Jambo la mwisho, hili jambo la mwisho leo hakuna darasa kama hii. Jambo la nne hamulitaji, lazima kuwa na guesswork. Huwezi kuwa na husnul khuluq mpaka uwe na huoni nafanya nini, bashashatul wajh, kuwa na furaha ukimkabili ndugu yako. Sasa na smile, nyinyi mmekaa na hasira. So hii hujulikana kama bashashatul wajh. So these are four things. Mtu akitaka kuwa na tabia njema, leo mtoto wako ataka kumlea awe na akhlaq nzuri, you make sure hii haya mambo manne yuko nayo. Jambo la kwanza, yasaidia wengine, ana huruma na wengine. You teach your child at a very young age. For example, juice unamlia juice moja extra akienda shule, ambaye itafuta mtu rafiki yako ambaye labda hana break, mpatie. Extra pencil unampatia akienda shule, ambaye give this to one of your friends. Unamfundisha mtoto kutoa na kusaidia na kufurahisha wengine. La pili, kaful adha, unamzuia asiwe ni mwenye kuudhi watu, wamkanya. Jambo la tatu, asabru ala al-adha. Haimaanishi wewe ukiwa mzuri, kuna saa zingine wewe hujaudhi mtu, bali wewe wafanya watu mazuri, lakini hivyo hivyo watu wanakusumbua.
Sasa wajiuliza, mimi hawa nimewafanya nini? Nimewakosea wapi? Bali juu yake mimi nawafanyia kila kitu, lakini hivyo hivyo bado wanakusumbua. How do you deal with this? Especially kama ni family, kwa sababu shida ya family, jamaa katika family they feel entitled. Mtu aona lazima umfanyie, lazima umsaidie. Sasa hapa unastahimilia, hauna budi, utastahimilia tu. Jambo la nne, talaqatul wajh, kuwa na furaha. Mtoto akija wageni waambie nenda salimia watu na you smile, tabassam. Si mtoto ametuma wewe nenda kalete chai, akija pa enda zake. Wamfundisha mtoto kusmile. Kwa hivyo hizi ndio husnul khuluq, mambo manne kwa pamoja. Naam, nani atakumbuka haya mambo manne? Naam, Hamza. Kutoudhi mtu, naam. Kuwa na bashasha, furaha. Kustahimili maudhia ya watu, kufanyia watu mazuri. Naam. Kwa hivyo haya mambo manne leo ukienda nyumbani ama we kama wataka kumlea mtoto wako na tabia nzuri, haya mambo manne lazima awe nayo. Afanyie watu wema, asiudhi mtu, astahimilie maudhia, na juu yake jambo la mwisho, mtoto awe na furaha, apokee wageni vizuri, asalamu alaikum, salam. Si akija nyumbani mgeni mtu abusan qamtarira. Tayib, hii ni husnul khuluq. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akaeleza al-ithm. Al-ithm ni nini? Al-ithm ni opposite ya bir, wema, maovu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an asema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, shirikianeni, saidianeni katika wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika maovu na katika kudhulumiana. Sisi kama waumini, Allah yotuamria tusaidianeni katika kufanya mazuri. Mtu afanya mazuri, support each other, help each other. Katika takwa, support each other. Lakini Allah yatukataza tusishirikiane na tusisaidiane katika maovu, wala tusisaidiane katika mtu kumdhulumu mwingine, al-udwan. Sasa haya ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Kwa hivyo ithm ni maovu. Sasa al-ithmu ma haka fi nafsik, ithm maovu, sometimes you don't have the knowledge, hauna ilmu hii kitu ni sawa ama si sawa. Qala ay taraddudu wa sirta minhu fi qalaq, wana hii kitu is not, it doesn't, wanavyosema watu wa Uingereza, this doesn't sit well with me, hili jambo mimi halingia akili. And subhanallah, waumini wengi wako na hii nur katika nyoyo zao, wako na hii iman katika nyoyo zao, wako na hii takwa katika nyoyo zao. Saa zingine hawana elimu but they can have a strong feeling kwamba this is not right. Na katika watu ambayo Allah aliwapatia hii kwa wingi ni Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala sema in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, ukiwa na taqwa, ukiwa na ucha Mungu, Allah atakujalia na furqan. You'll have the ability to differentiate that this is not right and this is right. Allah atakupatia njia utaweza kujua kwamba hili ni sawa na hii si sawa. Na ndio maana Umar radhiallahu anhu aitwa Al-Faruq. Allah alimpatia hii furqan, na aliitwa Al-Faruq kwa sababu saa zingine aya haijashuka, lakini yajua hii si sawa, bali atambia Rasulullah, mimi nakwambia hii si sawa. Baadaye inashuka aya inakuwa kulingana na vile alivyokuwa yuaona nani, Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Tapatia mfano mathalan katika mambo ambayo aya ya Qur'an ilikuwa haijashuka, na Rasul sallam, madamu aya haijashuka alikuwa hafanyi kitu mpaka ishuke aya ama hadithi, kwa sababu ni majukumu mbele ya Allah, na Allah ametukataza katika Qur'ani mtu kufanya jambo bila ilmu, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Mengi katika mambo ambayo Umar bin Khattab alikuwa na hii imani na nuru katika moyo wake kwamba hili jambo si sawa, na akawa na ushujaa wa kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia ya Rasulullah, hii kitu mimi naona si sawa. Mfano Mifano ni mingi, lakini nitataja moja. Katika watu waovu ambao waliishi Madina ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa ni munafiq, bali alikuwa ni rasul munafiq. Katika munafiqin wote yeye ndo alikuwa kiongozi wa munafiqin. Na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, uadui aliokuwa nao kwa Mtume SAW sallam ilianza alipokuwa Madina. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Madina walikuwa wakikosana, wakipigana kila saa, na wakakubaliana, kukapatikana maelewano. Katika hali ya kupatikana maelewano, wakasema kwa nini tusimchague mtu mmoja awe mfalme wetu wa Madina? Katika hali ya kushauriana, wakakubaliana Abdullah ibn Ubay ibn Salul awe ndo king wa Madina, mfalme wa Madina. Katika hali kama hii, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawa, wajua wazungu wanasema coronation, siku ambayo anachaguliwa na kuvishwa taji na kuwekwa ile kiti, wasema ile kofia cha wenzi, ile crown ilikuwa imepelekwa kwa wanawake wanashona jewels, wanashona mawe za thamani katika lile taji lake. Na ikiwa katika hali kama hivyo, na watu wanajiandaa na yuajiandaa kuapishwa, asikuapishwa, hakuna kuapishwa, alikuwa yuandaliwa kufanywa coronation. Ar-Rasul amefanya hijra sallallahu alaihi wasallam, akaingia Madina. Ar-Rasul alipoingia Madina hakuna mtu alimwangalia tena, ilisahulika mambo ya ufalme, mambo ya nini, watu wote wakamwelekea nani? Ar-Rasul. Automatically watu wakamfanya Rasul kwa kiongozi. Jamaa akawa na beef na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaichukulia vibaya sana, hakuingia katika Uislamu na akawa yupiga vita Uislamu na akawa yampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ilipofika vita vya Badr, alipoona kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amepewa, Allah amemnusuru dhidi ya Quraish. Hii ilikuwa ni tukio la ajabu kwa Waarabu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa amepata nusra. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Allah sema niliwanusuru katika vita vya Badr na nyinyi mlikuwa ni wanyonge. Jambo hili likawashtua wengine, wakaamua kuingia katika Uislamu baada ya vita vya Badr. Kabla vita vya Badr kulikuwa hakuna munafiki, lakini vita vya Badr na Waislamu wanapokuwa na nguvu ndo munafiqin huwa wengi. Basi wakaingia tuqyatan ili wapate kujificha. Katika hali kama hii, maashara almuslimin, hapo ndipo akaamua kuingia katika Uislamu, si kwa sababu ya kutaka Uislamu, lakini kwa sababu ya kutaka kujiunga na kundi ambalo lina nguvu, lakini yeye alikuwa bado si Muislamu. Akadhihirisha Uislamu, lakini ndani alikuwa anajua, wacha sasa nijifanye niko nao. Wajua wazungu wasema if you can't beat them join them. Akajiunga, na alipojiunga katika Uislamu alileta damage nyingi, na siku alipokufa maiti yake ikaletwa msikitini, na yeye alikuwa ameficha ukafiri wake. Kila mtu alikuwa anajua huyu mtu si mzuri. Umar radhiallahu anhu, ar-Rasul sallam ataka kumswalia salatul janaza, Umar akasimama mbele yake akamwambia, ya Rasulullah, huyu simswalie, huyu si Muislamu ya Rasulullah, you know that. Ar-Rasul akasema, sina aya katika Qur'ani wala hakuna wahi imeshuka kunikataza kumswalia, tamswalia. Akaambia, no ya Rasulullah, huyu huwezi kumswalia. Katika hali ya kuvutana kwenda nyuma ikashuka aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Sasa hii ndo tunazungumzia kitu, waona something happening, roho yako haijatulia, hauna ilmu, lakini saa zingine Allah anakupatia nur na yukupatia takwa, na hii nuru na imani iliko katika moyo wako inakuwa ni kamba inakuongoza. Saa zingine hauna elimu katika jambo fulani, lakini wajua kwamba hii kitu is not right. So al-ithmu mahaka fi nafsik, jambo baya ukitaka kujua, saa zingine rudi katika nafsi yako, waona kwamba hakuna utulivu. Wakarihta an yattali alayhi nnas, na hutamani watu wakuone ukifanya hili jambo, ukiamua kufanya. Na ukitaka kujua kwamba Mambo mtu aweza kuwa hana ilmu. Saa zingine mtu aweza kuwa yajadiliana na wewe, miraa haina shida, miraa si haramu bwana, hii ni majani tu. Lakini sisi mashekhe tukipita mahali kama mtu ala miraa, mwingine yashtuka, yajificha. So kule hutaki watu wa kuona, shows that this is not right, this is not right, hili jambo si sawa. Kisha Mtume saa sallam katika hadithi ya pili, lakini hapa kuna tambihi. Hii mtu kuwa na hii hisia ya kujua kwamba hii yafaa ama haifai, hii ni hasa kwa waumini na watu waliokuwa na takwa, si kwa kila mtu. Kwa nini tusema hivi? Tusema hivi kwa sababu ya maneno aliyotueleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Wasema wa hadhihi aljumla inma hiya liman kana qalbuhu safiyan salima. Hii mtu kuhisi, kuwa na hisia kwamba hii jambo yafaa ama haifai, hii haitaki maneno mengi. Hii yarudia mtu moyo wake ikiwa ni roho safi ambaye imesalimika. Fahadha huwa alladhi yahuku fi nafsihi ma kana ithman wa yakrahu an yatali alayhi nnas. Hisia hii ya mtu kuwa na njia kujua kwamba hii jambo si sawa, na mtu kuwa na wasiwasi kwamba hili jambo sitaki watu wanione nikifanya hili jambo, hii ni kwa wale waliokuwa na iman na taqwa. Ama almutamarriduna alkharijuna an ta'ati llah, lakini watu ambao hawana iman, hawana taqwa, hawana nuru katika nyoyo zao, watu kama hawa hawajali watu waone wasiwaone, they don't care, and in fact they are very comfortable doing what is wrong. Wako sawa kufanya kitu ambacho si sawa, wako sawa, they feel okay. Maashara almuslimin, hii ndo hadithi ya kwanza, na hadithi ya pili ni ya Wabisa ibn Ma'bad. Wabisa ibn Ma'bad radhiyallahu anhu ni sahabi, jina lake ni Wabisa ibn Ma'bad ibn Utba ibn al-Harith ibn Malik al-Harith, na nasaba yake ni kutoka kabila al-Asadi. Ma'bad, Wabisa ibn Ma'bad al-Asadi, na alikuwa na watoto watatu, mmoja akiitwa Salim, mwingine akiitwa Sha'tha na mwingine akiitwa Said. Alikuwa akiitwa mara Abu Said au Abu Salim au Abu Sha'tha. Ni sahabi na Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia umri, aliishi miaka 89 radhiyallahu anhu warda. Asema Wabisa, ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ana urid an la adaa shay'an min albirri wal ithm illa sa'altu anhu. Asema nilimjia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na lengo langu ni hakuna kitu cha khairi ila nifundishe na hakuna kitu baya ila anieleze ni nini, ili nijue what is right and what is wrong. Qala wa hawlahu isabatan min almuslimin yastaftunahu, na nilipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam nikaona amezungukwa na Waislamu, huyu amuuliza ya Rasulullah, hii yafaa? Ya Rasulullah, ni hii, je, hii inaruhusiwa? Je, nikaona kila mmoja auliza maswali. Katika hali ya kuuliza, faja'altu atakhattahum, ikawa na warukaruka mpaka mkamkaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalu, sasa watu wengine wakasikia vibaya kwamba nimewarukaruka, nimepenya penya. Wengine people are impatient. Wengine wakaniambia ilaika ya Wabisa an Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaona kwamba masahaba wanaambia wewe Wabisa, hebu tulia, ngoja wakati wako utafika, sisi tumekuja mbele yako. Nikasema qultu da'uni faadnu minhu, niacheni niwe karibu na yeye. Fa innahu ahabbu an-nasa ilay, hakuna mtu duniani nampenda kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu ahabbu an-nasi ilayya an adnu minhu, na napenda niwe karibu na yeye. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoona Wabisa, watu wanamwambia wewe Wabisa ngoja. Ar-Rasul akamwambia da'u Wabisa, udnu ya Wabisa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaambia achaneni na Wabisa, kuna kitu kimemleta hapa, mleteni karibu. Udnu ya Wabisa, akamwambia njoo karibu ya Wabisa, njoo ya Wabisa. Akarudia tena njoo karibu, akaja karibu, njoo karibu tena. Alipokaribia qala fadanautu hatta qa'adtu baina yadayhi, nikaja karibu mpaka nikakaa karibu na yeye, karibu magoti yangu na magoti yake kushikana.
Kisha Ar-Rasul sallam akamwambia, ya Wabisa ukhbiruka au tasalni? Ar-Rasul akamwambia, nikujibu ama nikupatie fursa uniulize? Kwa tayari Ar-Rasul sallam ashajua ataulizwa swali gani. Jibril alikuwa ashamwambia. Qultu la bal akhbirni. Wabisa akasema, madamu swali ushaletewa na Jibril, wewe nieleze tu, hakuna haja mimi kukuuliza hilo swali. Na hapa nataka kutoa tambia. Kuna watu hufitinika na wanadamu, hasatan watu ambao wanaofanya sihir ama watu ambao wanaopiga ramli. Wapiga ramli watu ambao those who read the palms. Saa zingine ukiwaendea atakwambia wewe ni fulani, mtu fulani, jina lako, umetoka sehemu fulani na umekuja kwa sababu ya 1 2 3, kama vile Rasul alivyomueleza Wabisa. Na hii hufanyika kweli, lakini Allah alitueleza katika Qur'ani hao huwa wanafanya namna gani. Allah has already told us. Na tusishangae wengine wakaona kwamba huyu mtu ashanijua jina langu, ashajua nimetoka wapi, ashajua haja yangu, na nimesafiri mpaka nikafika kwake na hajawahi kuniona. How does he know this? Kwa hivyo huyu mtu yeye ndio aweza kunitatulia shida langu, lakini ni sahir, ni mchawi. The question is, je, ni Jibril ameshuka kueleza? Si Jibril. Allah yutueleza katika Qur'ani juu hawa watu ambao wanaofanya kazi na mashaitani katika Suratul Arham An'am, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, wanaelezana wenyewe kwa wenyewe. How this happens, namna hivi unavyotokezea ni kwamba wewe kama mwanadamu uko na malaika wanne na shetani mmoja. Hivi kama tumekaa tuko na malaika wanne na shetani mmoja. Malaika wawili, mmoja yuandika mazuri na mmoja yuandika mabaya. Malaika wawili wengine ni kukulinda na kukuhifadhi. Inapokuja baya wanakuzuia, inapokuja shari they protect you. Allah amewakilisha kila mmoja wetu ana malaika wanne, wawili wa kuandika thawabu na wawili wa kukulinda. Kila mwanadamu yuko naye. Inapokuja qadari ya Mwenyezi Mungu kwamba ulikuwa umeandikiwa uvunjike mguu mathalan, sasa hao malaika they make way, wanajua hii ni amri kutoka Allah, inakupata iliyokupata. Lakini lau Mwenyezi Mungu hangeweka malaika hao wa kuhifadhi, mengi yakitupata. Lakini inapokuja amri ya Allah, huyu ameandikiwa kwamba wakati fulani sehemu fulani avunjika miguu, they make way, accident happens. Hamujai kuona kwamba watu wanaingia accident ama ndege inaanguka, lakini anapatikana mtoto mdogo yuko hai. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma hafadha, kuna malaika wenye kukuhifadhi. Hawa malaika wanne, na kila mmoja kuna shetani amewakilishwa. Shetani kazi yake ni kumpoteza. So for every four angels kuna shetani mmoja kazi yake ni kukushawishi na kukupoteza. Na vita vya shetani huanza mtoto anapozaliwa, kwa sababu Iblis na junudi na jeshi lake wamefanya uamuzi kuwapoteza wanadamu, na uadui waliokuwa nao ni kubwa kiasi cha kuwa, je, mwajua ya kwamba mtoto anapozaliwa au anapokuwa mwanamke amejifungua, anapokuja duniani mtoto huanza kulia. Have you ever asked yourself why? Sisi mtoto akilia amekuja duniani twafurahi, lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa hadith iliyokuwa sahih ametueleza ya kwamba mtoto anapolia ni kwamba adui yake shetani anayewakilishwa yuko pale yamdunga dunga na kumsumbua. Ndio maana mtoto hulia. Hatuoni, lakini tuamini Mtume ametuambia. Ar-Rasul hasemi uongo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uadui wa shetani huanza kwa mtu anapokuwa mdogo. Huyu shetani kazi yake yeye yuko na wewe 100%, bumper to bumper. Ukisahau kusema bismillah kula, yumo yokula na wewe. Ukisahau kusema bismillah ukimwendea mke wako, yumo na yeye pia yuko na mke wako. Yani huyu yuko na wewe katika kila hali, lakini bilmuqabil Allah amekupatia malaika wanne. Sasa huyu shetani ambaye kazi yake ni kukupoteza na yuko na wewe mpaka uingie kaburini, basi ujue ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuongoza akatueleza namna anavyotushawishi huyu shetani. Akasema, inna shaitana yajri fi ibni adam majra dam, amekuingia katika system yako kama vile damu inavyoingia ndo anavyoingia. Ndio maana mtu akiwa na hasira damu huchemka, presha hupanda. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam akatueleza mmoja wenu anapokuwa na hasira afanye nini? Atawadhe, inapunguza ile hasira. Ile joto ni kwa sababu shetani humchangamsha mtu. Sasa huyu shetani unapomwendea mchawi na unapomwendea mwenye kufanya sihir, yule mwenye kufanya sihir hafanyi peke yake ila kwa usaidizi wa shetani, na yuko na mashetani wanamsaidia, majini. Sasa kabla hujaja yule shetani wako, Allah sema yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufa alqawli, wanaambiana. Sasa ukishakuja huyu yamweleza jini ya yule mwenye kufanya uchawi, yamwambia jua hivi na hivi, huyu ni mtu fulani fulani. Kisha baadaye huyu anaelezwa na yule jini. Sasa wewe ukija akwambia wewe ni fulani, mtu fulani, umetoka fulani, umekula hivi, umefanya vile, washtuka, washtuka. They know, wanaambiana. Mmoja katika mji wa Mombasa kuna msichana kidogo alikuwa na shida majini na nini, nafikiri alikuwa amefanywa sihir. Watu wale maustadhi na nani wakaenda kuwasomea. Alipokuja ustadhi mmoja amekuja kuchelewa, kijana mmoja alikuja kuchelewa. Akifika pale yeye pia akachukua msahafu akaanza kusoma. Yule mwanamke akamwangalia, si yule mwanamke, ni yule jini ambaye yuko ndani. Akamwambia, wewe unkuja kusoma, si umetoka kichochoroni, ulikuwa na yule msichana kule, hata wewe unkuja. It's something that happened. Amejuaje? Hajui ilmu al-ghaib, wako ndo anatoa information kumpatia. Akaambia tena, akamfanyia istiza, wewe ati wewe pia unkuja kunisomea Qur'an. Mmoja mimi nimeshuhudia, mmoja mimi mwenyewe nimeshuhudia. Kijana mmoja alikuwa amefanywa sihiri mashetani, akapandisha, akaja sasa kila mmoja sema atamsomea Qur'an. Akaja kijana mmoja akamwambia, akaanza kumuuliza maswali. Yule akamwangalia, ni yule jini ambaye yuko ndani. Hii ni kitu nimeshuhudia mimi. Akamwambia, wewe wasema nini? Mwanzo hata hujaswali alfajiri. Na ilikuwa Isha, wallahi ilikuwa Isha. Akaambiwa hata alfajiri hujaswali. Yule akainuka akasema, siri zingine wacha isije ikatokezea siri zangu zingine zitoke, wacha niende. So how do they know this? How do they know this? Ni yule shetani wako ndo anampatia information. Allah yuhi ba'dhum ila ba'd, wanashukishiana wahi wenyewe kwa wenyewe, between themselves they share information about you to the other person. Nafikiri imefahamika leo, nafikiri imefahamika. Najua nimechukua muda mrefu kueleza, lakini ni vizuri mujue kwa nini twasema hivi. Kwa sababu hao watu ambao wanaofanya hivi hujionyesha kwamba wao ni wako karibu na Mwenyezi Mungu, mpaka Jibril ameshuka akawapatia information kama vile Jibril alivyoshuka akampatia information Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baadaye ukimwona mtu hivyo, baadhi ya watu ambao hawana ilmu wanakuwa ni wenye kusalimika na kukubali kitu chochote huyu akimwambia yuko tayari. Mpaka mmoja akawa yuko katika hali kama hiyo, mwanamke amekuja akamwambia, mimi dawa, mimi nimekuja. Akaambia, wewe umekuja kwangu kadha wa kadha, uko na shida, hauna mtoto. Mwanamke akaambia solution nini?
Akamwambia solution ni kusomea Qur'an katika tupu yako. Mwanamke akavua nguo. Sasa kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu ajua hufedhehesha baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu asitufedheheshe. Mlango ikafunguka, akionekana mwanamke miguu wazi, amsomea katika tupu. Kwa nini mwanamke alikubali? Wanavyosema aliingia kwa box. Ilikuwaje? Kwa sababu huyu mwanamume alidhihirisha kwamba yeye ni walii wa Mwenyezi Mungu, yajua mambo mingi. And they submit. Mwanamke ana submit kitu chochote. Mmoja ajulikana muovu yuko hapa Isli. Wanawake wakija wana shida, kitakufanyia sihra, ambia sawa, sihri nitakufanyia, lakini hiyo dawa lazima niweke kwa tupu yangu, ingie kwa tupu yako, ili hiyo sihri iweze kufanya kazi. Alala na wanawake ovyo ovyo. Sasa juu yake mwanamke amefanya ukafiri na amefanya zina na amefanya sihri. Asema ukitaka hii sihri ifanye kazi kwa mume wako mpaka mimi niingie. Imekuwaje hawa wameweza kuconvince mwanamke kufanya hivyo? Ni hii mambo ya mtu kuja alafu akija katika kile kikao amwambie wewe ni mtu fulani, umekuja fulani, haja yako ni fulani. Yule anaamini moja kwa moja, anasema huyu mtu ni muujiza, lazima nimweleze kila kitu na lazima nikubali anachoniambia. Hapo mtu ashaingia kwa box. We having a big problem watu pindi wanapokuwa hawafahamu dini yao. You have a very big problem. Mwenyezi Mungu atuongoze. So Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Wabisa, ukhbiruka au tasalni, nikueleze umekuja kwa nini umekuja, ama nikupate fursa niulize. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Wabisa, qal bal akhbirni ya Rasulullah, madamu Jibril ashakueleza nimekuja kufanya nini kwako, basi we nieleze. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, jita tasalni anil birri wal ithm, wewe umekuja kuniuliza juu ya bir, wema, wal ithm, maovu. How do you differentiate kama hauna ilmu? Qultu na'am ya Rasulullah, ya Rasulullah, kweli nimekuja kukuuliza swali hili. Ar-Rasul akamwambia, ya Wabisa, ewe Wabisa, sikiza, istafti qalbak wastafti nafsak. Saa zingine wataka kujua hili jambo ni nzuri ama si nzuri, kwa imani uliokuwa nayo na kwa takwa uliokuwa nayo na nuru ambayo Allah ameweka kwa moyo wako. Go back to yourself, wewe jiulize kwa moyo wako, kwa nafsi yako, how do you feel? Ask yourself, is this thing right? Sincerely jiulize wewe mwenyewe. Na hapa pia saa zingine huwa vijana ambao tunajadiliana hii miraa, ustadh, miraa yafaa, nyinyi ni majani. Hili swali kama una imani na kama unataka na kama ni mkweli, wewe mwenyewe jiulize, hii yafaa ama haifai? You don't need anyone else to convince you. Hauhitaji mtu yote kuconvince. Hauhitaji mtu kuja kukuathiri na kujaribu kukufahamisha. Wewe mwenyewe you are enough for yourself. Ar-Rasul anamwambia istafti qalbak, rudia nafsi yako, rudia moyo wako. Kisha ukitaka kujua wema, albirru matma'annat ilayhi an-nafs watma'anna ilayhi alqalb. Ukitaka kujua kwamba hili jambo lafaa, wewe utaona roho yako una utulivu, you're okay doing it, na una utulivu katika kifua chako na katika moyo wako. Lakini mtu kuwa hivi, tumesema hii ni nuru ya imani na takwa, na lazima mtu awe ni mtu yapenda khair. Lakini kuna watu wengine ukiwaambia wewe mwenyewe how do you feel? I feel okay with it. I feel okay. Sisi hatuzungumzi juu ya wale ambao wameathirika, nyoyo zao zimechafuka kwa madhambi, imepata giza, maovu. La, tuzungumza juu ya mtu ambaye alikuwa na imani na alikuwa na takwa. Kisha al-ithm, mtajuaje kitu si sawa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akasema al-ithmu ma haka fi an-nafs wa taraddada fi as-sadr wa in aftaka an-nasu aftuk. Rasul sallam akamwambia al-ithmu, kitu kibaya, mahaka fi an-nafs, kuna wasikia kamba unakaruzwa. Al-haq ni you're being scratched. Sawa. Sasa sema you feel like something is scratching you in your heart, katika moyo wako na katika kifua chako, katika nafsi yako. In yourself you're not okay, it doesn't sit well with you.
Hili jambo halijakaa vizuri. Wa in aftaka nnasu aftuka, hata kama watu watakwambia hii yafaa, haidhuru, we bado deep inside, hata kama watu wote watakuwa ni wenye kufanya, lakini ndani ya moyo wako wewe unajua kwamba hili jambo si sawa. Ikhwani fillah, katika mambo ya msingi ambayo mu'min atakikana hifadhi katika moyo wake ni nuru ya iman na nuru ya taqwa. Na I'm sure, mimi nina hakika kwamba sote katika maisha yetu hili jambo Allah ametupatia. Hili jambo sote Allah huwapatia waumini, lakini watu hutofautiana level yao. Kuna wale ambao huja na nguvu na kuna wale ambao huja katika hali ya udhaifu. Saa zingine nafsi inawaghilibu. Katika mambo ambayo tunajua au faida tunayopata katika hadithi hii, wa in aftaka nnasu aftuk, watu wote wakikwambia hili jambo halifai au lafaa. Tapatia mfano. Waarabu wasema wa bilmithali yattadhihi almaqal, kwa kutoa mfano maneno yanafahamika zaidi. Kuna hizi Ponzi schemes na hizi forex sijui money, hizi biashara watu wengi vijana huingia, wataka kujua, je, can I make money? Wengine wanasema unatoa alafu ukimleta mtu mwingine unapata percentage yake, ukileta mtu mwingine percentage. Maswali hayo yamekithiri hasa baina vijana, kwa sababu kazi ni shida na kila mmoja anataka kuwa hasla. Katika hali kama hii, vijana wengi wanajaribu kutafuta jawabu, lakini deep inside wanajua hii kitu si sawa. They feel it ndani ya moyo wao, wanahisia kwamba hii sije ikawa ni riba. Vipi mimi nilete mtu alafu nitakuwa nikilipo naleta napeleka mahali mathalan 100,000, alafu kila mwezi napewa 5,000 ama 10,000, kisha kimtu nikimleta napata percentage yake, mtu nikimleta napata percentage yake commission. Sasa inakuwa ni pesa, yani vitu ambavyo hata haviingia akili, japokuwa watu wanamwambia iko sawa, but yeye mwenyewe anajijua na yuahisi kwamba hili jambo si sawa. Mfano mwingine ni mfano wa miraa. Watu wengine wanaona miraa si shida, lakini ukikaa na walaji miraa ukiona the way they are so hyper, na mtu vile anavyokuambia mambo mingi, akwambia, yani utaona mtu talks freely, unaona mtu anakuwa active, na siku akikosa miraa yuko ye mwenyewe yajua mpaka apate gati ndo atachangamka. Hiyo ni ishara kwamba hili jambo si sawa. Hata kama kuna mashekhe wanakula miraa, haimaanishi miraa ni sawa. Sijui kama tuelewana. Hata kama kuna mashekhe wanakula miraa na wakasema haidhuru, ni sawa, lakini we deep inside imani yako inakueleza kwamba hii kitu si sawa. Wa in afta, hiyo ndo maana wa in aftaka nnasu aftuka. Hata kama watu watakupa fatwa kueleza hii si sawa. Wengine wanakuja kuuliza juu ya a lot of questions kuhusiana na hizi banks facilitation na nini. Saa zingine mtu utamwona kwamba hili jambo si sawa, yuhisi yeye mwenyewe bila hata kumuuliza shekh, lakini kwa sababu mtu ni tamaa, ataka kujua shekh, kuna njia. Mimi huwa nawatuma kwingine, nawaambia nendeni kwa Sulh Consultancy, kaulizeni watu wa Sulh, kuna mashekh wamesomea finance. Maashara muslimin, katika faida ambayo tunayopata katika hadithi hii ni kwamba rudia nafsi yako, na ni vizuri mtu ajizungumzishe, ajiulize, yeye mwenyewe ajipime, kwa sababu Allah amekupatia nur na taqwa na imani ya kukuongoza wewe mwenyewe. Saa zingine ukikaa ukijiuliza hili jambo ni sawa ama si sawa, litakuchangamsha na litakuzindua kutoka usingizi. Kwa hivyo ulama wakasema jawazu rujui ila alqalbi wan nafs, lakini unaporudia moyo wako, how you feel inside, na vile nafsi yako inavyokuambia, kuna sharti. Kuna sharti. Ulama wanasema Lakin bisharti an yakuna hadha alladhi raja'a ila qalbi wa nafsi mimman istaqama dinah, huyu mwenye kujirudia katika nafsi yake ni yule ambaye yuko sawa katika dini yake. Ikiwa mtu wa swala, mtu wa kufunga, mtu wa kutoa sadaka, mtu wa kuleta dhikru, kusoma Qur'an, huyu ndo tuambie wewe mwenyewe jiangalie. Lakini kuna watu wengine hii nuru ya imani imekuwa dhaifu katika nyoyo zao. Huyu hatumwambii rudia nafsi yake, kwa sababu nafsi yake tayari yapenda shari. Sijui kama tuelewana. So huku kurudia nafsi ni kwa wale ambao Allah amewaongoza. Ama kwa yule ambaye yuko katika maovu na shari, hatumwambie arudie nafsi yake. Tuambie wewe njoo, sisi tutakupatia jawabu. Hapo inshallah, ikhwani fillah, tutakuwa tumemaliza darsa yetu ya mwaka huu 2023. Tutafunga darsa na naanza live yangu inshallah Ijumaa ijayo. Kwa hivyo kutakuwa hakuna darsa Jumamosi, na Mwenyezi Mungu akitupatia uhai na uzima inshallah tutakuwa pamoja 2024 January inshallah, katika wiki ya pili tutaanza darsa. Kuna mtu leo ana swali labda tu kabla hatujafunga darsa leo, nitatoa fursa kwa sababu tumefunga darsa yetu, nitatoa fursa ya 3 questions, maswali matatu. Naam, tafadhali. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuhusu rasul munafiqin, naam, sallallahu alaihi wasallam, naam. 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 Okay, swali lako zuri. Ndugu yetu auliza, huyu alidhihirisha Uislamu japokuwa hakuwa Mwislamu, alikuwa ni mtu ambaye hajakubali imani na takwa, na Rasul akazuiliwa simswalie, ili hali kuna mfalme wa Habasha na aliswaliwa salatul ghaib. Watu lazima wafahamu ya kwamba mfalme wa Habasha alisilimu, na mwaka kusilimu wake ilikuwa ni mwaka baada am al-Khaybar, baada sulh al-Hudaybiyah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimtumia ujumbe. Alipomtumia ujumbe katika ujumbe alimtumia ujumbe with 3 messages. Barua moja iko na message moja na alipewa barua mbili, na barua ya pili ilikuwa na message mbili. So barua ya kwanza ilikuwa inamlingania katika Uislamu na akakubali Uislamu. Barua ya pili alikuwa yuambia kwamba sasa Allah ameleta nusra, tuko na utulivu, wale Waislamu waliokimbia Maka wakaenda Habasha, naomba hawa Waislamu walete waje kwangu Madina. Na la pili akamwambia kuna mwanamke Ummi Habiba, nataka uniozeshe. Rasul ndipo akamwoa Ummu Habiba Ramlata bint Abi Sufyan, na An-Najashi huu mfalme wa kiongozi wa Habasha, yeye ndo akatoa mahari ya Abisi ya Ummu Habiba, akamwambia usimuulize mtume mahari, mimi nitatoa kwa niaba yako. Ndio maana hakuna mwanamke alipewa mahari nyingi kama Ummu Habiba, kwa sababu yeye alipewa na mfalme kwa niaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo barua hizo tatu ilipokuwa Waislamu na wakahama na Waislamu wote wakakuja katika mji wa Madina, alisilimu. Alipokufa kule hakuna Waislamu, Waislamu wote wameambiwa kuja wapi? Madina. Na yeye aliposilimu ndipo Jibril alayhi salam akashuka akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Najashi ameaga dunia, na kule wanamuosha na kumzika Kikristo na hakuna Waislamu kule. So Rasul sallam akaambia, inukeni ndugu yenu ameaga. Wakainuka wakamswalia. Kisha baadaye akatuma barua nyingine kwa yule kiongozi wa Najashi, lakini yule wa pili hakukubali Uislamu. Kwa hivyo huu alisilimu japokuwa alificha Uislamu wake. Hakusilimu mfalme ndo hakusilimu, yule mfalme ndo hakusilimu.
Kwa sababu walikaa pale takriban zaidi ya miaka 8. Mfalme ndo hakusilimu, lakini baadaye ndo akasilimu alipopata barua kutoka nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. So the first communication ilitokezea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na huu mfalme baada sulhul Hudaybiyah. So na alipoaga ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ndugu yenu amekufa, tumswalie salatul ghaib janaza, ndipo akamswalia. Ama huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na mtoto wake aitwa Abdullah, na Abdullah ibn Ubay ibn Salul alifanya damages nyingi. Sasa kwa sababu huu mtoto amjua babake, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, naomba unipatie nguo yako ya juu nimfunge naye kafan kama sanda, babangu najua sipate adhabu, labda nguo yako itamlinda kwa baraka za nguo na majasho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haikumsaidia kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ametoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alipotaka kumswalia akazuiliwa. Na ndipo Umar radhiallahu anhu akamwambia, Rasulullah, hukumbuki alifanya nini vita vya Uhud? Hukumbuki alifanya nini Aisha alimsingizia mezini? Hukumbuki, hukumbuki, hukumbuki. Ar-Rasul akimwambia Umar, mimi sijakatazwa kumswalia, wacha nimswalie. So hizi ni one of the many incidents ya Umar. Mathalan, aya ya hijab kushuka ilikuwa ni Umar. Mambo mingi ilikuwa, ndio maana inaitwa Al-Faruq. Allah aliweza kumpatia hii, and in him it was very strong. Sasa imani inavyokuwa zaidi, takwa inavyokuwa zaidi, ndipo hili jambo, hisia katika nafsi yako ndo inakuwa na nguvu zaidi. Naam. Swali la pili na la tatu. Naam, Sheikh Umar. Sheikh Umar, wewe pia Allah akupe furqan inshallah. Tayib, hili swali, je, hawa ambao wanaofanya kazi na majini wanapata nguvu wapi? Allah ametueleza katika Quran, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hao majini waovu hawasaidii mtu mpaka wakufuru. Ndio maana ikiwa mtu aenda kufanya sihir ama amekuja kufanya sihir, hamhudumii mtu mpaka yule mkufuru Mwenyezi Mungu. Na watu wote wenye kufanya uchawi wanafanya ukafiri, na yao it's a continuous ritual, ni jambo la kuendelea kila saa. Mathalan, kuna mmoja ambaye alimtubia Mwenyezi Mungu, iko katika YouTube. Mmoja alikuwa Myemeni, as-sahir at-taib, mchawi ambaye alimtubia Mwenyezi Mungu. Akaeleza mambo mengi. Katika mambo ambayo alieleza, saa zingine tutakuja msikitini watu watuona sisi Waislamu, lakini hatutawadhi. Majini yanatuamrisha hakuna kutawadha. Na mtu akiswali bila udhu anaswala. Anaswala. Mengine saa zingine anambia nenda tawadha, lakini tawadha na mkojo. So wanakusanya mkojo wanatawadha. Wengine wasema tulikuwa tukichukua twenda katika pipa tunatafuta pamba hizi suf always, wanawake ile damu yao najasa ile ya periods ile ya kila mwezi, kisha shetani wanaamrisha chukua ile damu alafu andika naye Qur'ani, bismillahirrahmanirrahim, kutumia najasa, kufru juu ya kufru. Au mmoja alikuja sema mimi nilikuwa nikiwaambia chukua tawadha na mkojo kisha chukua msahafu ukanyage kanyage. Mwingine akiwaambia chukua itie ndani ya flash ya choo ile. Kwa hivyo hawa huwezi kupata nguvu na wao kukuhudumia. Wao kuna sharti yao, wataka tukuhudumie wewe mkufuru Mwenyezi Mungu. That is a condition. Si ati kwamba wana nguvu, wao ndo wana nguvu. Wabil asli ni kwamba majini wao walikuwa wanaogopa wanadamu, lakini baadaye sisi wanadamu tulipokuwa madhaifu, wao ndo wakawa wanakuwa ni wenye kutushawishi hapa duniani. Innahu yarakum huwa wa qabilu min haythu la tarawnahum. Allah sema huyu Iblisi, mashetani na makabila zao, yani wote kwa pamoja wanawaona nyinyi, lakini nyinyi hamuwaoni. Na wao pia katika watu ambao viumbe ambao wameamrishwa wafate mafundisho ya Mwenyezi Mungu ni majini na wanadamu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa wao wengine wako wazuri, minna salihuna wa minna duna dhalik, kuna wema na kuna waovu, na wema wao wataingia janna. Na tukiingia janna, asema Abdullah, asema sahabi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, Tukiingia janna itakuwa ni opposite sasa. Sisi tuwaona majini na wao hawatuoni, kama vile sisi duniani tulikuwa tuwaona. Mimi sioni kama vile sisi duniani watu wasije akasema imamu ni mchawi. Kama vile duniani tulikuwa hatuwaoni nao wanatuona. Swali la mwisho. Naam. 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 Hii ruqya ni tayib. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba Qur'ani ni tiba na mtu hupona kupitia Qur'ani. Na ushahidi ipo katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, walipoenda nje ya Madina wakaenda katika msafara, kabla kuingia ule mji, wenyeji wa mji wakakataa kuwapokea. Na hii ilikuwa ni aibu katika ada za Waarabu zama hizo, kwa sababu katika mambo mazuri ambao Waarabu walikuwa nao, walikuwa na ukarimu. Na mgeni alikuwa kama mtu hata kama yuko na mbuzi huyo mmoja, kondoo mmoja, atamchinja kwa ajili ya huyo. Ni kitu ukarimu walikuwa nao. Sasa ikawa ni jambo la kustaajabisha kwamba wapita njia usiku wakaona kwamba wacha tushukie hapa, wale wenyeji wakawafukuza. Walipowafukuza baadaye usiku, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba yule chief, yule mkubwa wao akaumwa na scorpion. Akaumwa na scorpion. Alipoumwa na scorpion ndipo wakawa wamemtibu na nini, wakasema mwingine tujaribu hii. Baadaye wakasema labda kule kuna mtu ajua mambo ya kusoma soma hizi. Basi wakawaendea masahaba. Abi Sa'id Khudri akasema mimi najua kusoma, najua nitamsomea nini. Alipofika pale, lakini asema hatuwezi kumsaidia mpaka na nyinyi mtulipe. Akaenda akamsomea Fatiha mara 7 akapona. Alipopona basi wakapatia mbuzi na makondoo na nini, akamwambia hii ndio malipo yenu. Masahaba wakakhtalifiana, je, tuchukue ama tusichukue? Wakaenda mpaka alipofika Madina, wakamuuliza Rasulullah, mimi nilienda nikafanya hivi nikasomea, wakakataa kutukaribisha, nikasema na nyinyi mpaka mutulipe. Wakatupatia, je, hizi mbuzi ni sawa? Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wewe kwani mwanzo ulijuaje kwamba Fatiha ni dawa? Asa ya Rasulullah, saa zingine bahati nasibu, sio? Asema ya Rasul, basi ya Rasul akamwambia ni sawa, na hizi mbuzi tufanyeje? Akaambia mbuzi gawanyeni, lakini si mimi ndo nimekufundisha Fatiha na mimi nipatie yangu. So Rasul pia akachukua baadhi ya mkondo na mbuzi. Sasa Qur'ani hapo ndo julikana kama tiba, not only kwa maradhi ya mwili, kadhalika maradhi ya hisi. Kuna baadhi ya maradhi huwezi kuona, madaktari hawezi kueleza nini. Mtu akifanywa sihir, mtu mara wanamtoboa hapa x-ray, MRI, but they don't understand. Wanasema we don't see anything, labda hii ni kitu iko kwa akili. Rasul sallallahu alaihi wasallam alipofanywa sihir ikashuka qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, akaja akasomewa na malaika, na ile nyele yake ambayo ilikuwa imerushwa katika kisima ikapatikana, wakawa ni wenye kuitengeneza, kuzifungua. Kwa hivyo Qur'ani hii imekuja kutibu maradhi ya mwili na maradhi ambazo za hisi ambazo hatuwezi kuziona kwa macho yetu. Maradhi ya mwili, fever, you can tell mtu kama ana joto, lakini hizi ni zingine. Sasa hii Qur'ani imekuja kama tiba. Ruqya hii hakuna kitu bora kama Fatiha. Mtu yoyote ambaye aona uzito asome Fatiha, arudie Fatiha mara kadhaa, ajisome kila saa, na pia asome Ayatul Kursi kwa wingi, kadhalika asome Qul huwallahu ahad na Qul a'udhu birabbil falaq na Qul a'udhu birabbin nas. Hizi zinakuhifadhi. Mathalan, mtu anapokuwa usiku yuingia kitandani akasoma Ayatul Kursi kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajipaka. Asome Qul al-kafiru, Qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, wajipaka. Qul huwallahu ahad mara tatu, wajipaka. Qul a'udhu birabbin nas mara tatu, wajipaka. Akilala. Faida yake ni nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu mhifadhi mpaka amke. So Qur'ani hii Mwenyezi Mungu ameleta inakuhifadhi na mambo yasikupate, na yakikupata yanaondoa katika mwili wako. Kwa hivyo hii masala ya ruqya Ni masala ambayo imekuja katika Qur'ani na tumefundishwa katika Sunna. Ila hapa ndo kuna mushkila. Kuna watu ambao wanatumia hii kama njia ya kuvuta watu. Tushaona watu ambao wanafanya sihir, lakini wanatumia jifanya kama wanafanya ruqya. Mathalan, katika kikao mtu yasoma yasoma, alafu nasikia akisema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi. Sasa mtu afikiri yasoma Ayatul Kursi, lakini katika ile Ayatul Kursi yongeza vitu vingine, alafu yajifanya pia yasoma Ayatul Kursi juu yake. Hawa wachawi wa siku hizi pia wamerevuka. Mathalan, yakwambia nenda ukachinje, akaambia nenda mahali chinja na uwe na utulivu, usizungumze, kusiwe na shida, mchinje taratibu. Kwa nini wakwambia uwe na utulivu, usizungumze na nini? Hataki useme bismillah, kwa sababu ukitaja jina Allah hiyo si kwa yule jini, sio? Na ukimchinja nyama bila kutaja jina ya Mwenyezi Mungu huwezi kula yule nyama, inakuwa ni meita. Sawa. Kadhalika, ila kuna jambo la mwisho ambalo pia ningependa nitanabaishe. Siku hizi wameingia ruqya, majali ya ruqya, watu ambao hawafai kuingia. Ya kwanza, kuna wachawi ambao wamejanjaruka. Jambo la pili, tumekuwa na watu ambao wao wenyewe hawana ujuzi na ilmu, lakini kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kutaka pesa na kwa sababu wanakuwa ni kujifanya wanajua ilmu hii, na baadaye kuandikia watu madawa ambayo hata hawana ujuzi nao. Hii ni katika mambo ambayo yanahuzunisha. Bali mimi namjua kijana mmoja, sitasema katika moja katika nchi za Afrika, yes, sitasema nchi gani, alisoma Madina akarudi nchini kwao, yuko katika bara Afrika, nchi za jirani hapa. Akalipokuja katika nchi yake hakuna kazi, na kaanza ruqya ruqya, ni majini wakamuingiza kwa box. Saizi yeye ni mchawi, ni sahir. Sasa zingine nia ikiwa si nzuri, elimu hauna, we have a big problem, tuko na shida kubwa. Hii ataka mtu ambaye ana ujuzi, ana subra, ana takwa. Na ukipata mtu ambaye anayejua kusoma Qur'ani vizuri na yajua kutibu watu vizuri, inakuwa ni khairi. Na mtu ambaye ana takwa na yajua kusoma Qur'ani vizuri, inasaidia katika tiba. Ulama wanasema mfano wa sihr na ruqya ni mfano wa mti na upanga na mtu aliyeshika ule upanga. Upanga ni mkali vile vile, ndio hiyo Qur'an. Mti ni hiyo sihr. Saa zingine kuna sihr imelainika na kuna zingine ni ngumu. Mti wa papayo ukiukata kwa upanga unakatika haraka, lakini mti wa madafu, ile ambayo iko palm tree, ile iko baharini ambayo tupata coconut, gani ndio rahisi kukata? Mti gani? Mti wa papayo au mti wa madafu? Wa papayo. Sasa sihiri zingine ni kama papayo, ni laini, na kuna zingine imekita, lakini Qur'ani ni ile ile. Lakini yule mwenye kusoma Qur'ani anapokuwa na iman na taqwa, ikiwa mkono wake una nguvu, ukimwambia mtoto mdogo kata mti wa papayo, na ombea mtu mkubwa ambaye yuenda gym kata papayo, nani atakata haraka? Huyo mwenye kwenda gym. Sasa pia yule ambaye anayesoma ruqya akiwa ni mtu mwenye taqwa, mwenye ikhlas, mtu mwenye ilmu, inasahalishia nguvu yake, na ile Qur'ani ikipatikana inakuwa ni nurun ala nur. Ndio maana Imam Ibn Qayyim rahimahullah asema Qur'ani ni ile ile, lakini utaona mtu mwingine yuapona haraka anaposomewa na mwingine haiponi. Hii inarudia katika aina ya sihir. Ingine ni laini kama mti wa papai, na ingine ni ngumu kama mti wa madafu. Ndio maana moja haichukui muda mrefu na nyingine inachukua muda mrefu. Na fakta nyingine inayosaidia ni yule mwenye kushika upanga. Ikiwa mkono wake una nguvu, atakata mti wa papayo haraka. Ikiwa mkono wake hauna nguvu, atachukua muda. So inarudia takwa yule mwenye kuisoma ile Qur'ani, pia hiyo huchangia katika tiba. Lakini ni vizuri mtu awe yeye mwenyewe anabidii katika kujihifadhi na kusoma Qur'ani.